Mtazamaji na msikilizaji, hii ni Mtaa kwa Mtaa moja kwa moja ikitoka mtaa wa Gogo Zingiziwa, Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo tupo siku ya leo. Karibu sana kwenye Mtaa kwa Mtaa kwenda kuyajua mengi zaidi ambayo yametuleta siku hii ya leo. Kumbuka kwamba Mtaa kwa Mtaa inapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo, inaitwa Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Jina langu naitwa Morris Kembo, ukipenda unaweza ukaniita Mori K. Nimefika hapa na timu kubwa kabisa Mtaa kwa Mtaa. Niko na director Sembuli sambamba kabisa na dereva France. Tumefika moja kwa moja hapa mtaa wa Gogo Zingiziwa, jijini Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo tupo. Karibu sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana. Nimetaja jina moja, itakuwa ni vizuri zaidi kama ukitukumbusha majina yako yote matatu. Nipaeli nani?
Mimi naitwa Nipaeli Joshua Mrutu.
Okay. Sawa, mtaa wa Gogo huu. Hii ni Dar es Salaam, ni Pwani hii?
Hii ni Dar es Salaam.
Okay, ni Dar es Salaam. Okay, sawa. Tunatamani kujua kile ambacho Yesu ametenda na ambacho kimetuleta sisi hapa siku hii ya leo. Ukianza kwa urefu zaidi itakuwa ni vizuri ili tujue ilitokeaje, kawaje na ni nini ambacho Yesu amefanya. Karibu sana.
Kwa majina yangu naitwa Nipaeli Joshua Mrutu. Mimi ni mwenyeji wa Kilimanjaro. Lakini nimehamia Dar es Salaam miaka mingi kidogo. Shida ambayo imenitokea kwenye familia yangu ni watoto. Niliolewa mwaka 2003. Nikawa nimeenda kuishi Mwanza na mume wangu. Lakini niliishi naye ndani ya miaka 11 tu. Yule baba akafariki kwa ugonjwa wa tumbo. Tumbo la ghafla tu.
Pole sana. Ilikuwa ni ghafla tu.
Ghafla tu alianza na tumbo. Basi tumbo lile likapelekea mpaka umauti.
Mkiwa mko Mwanza.
Hapo tumeshatoka Mwanza tumehamia Arusha. Tunakaa Arusha. Basi tukarudi tukamzika mume wangu kule Upareni. Familia zote mbili zikakaa kwamba sasa hawa watoto bado ni wadogo. Kipindi Wawili tu.
Walikuwa wangapi watu?
Mmoja anaitwa Yoze Charles Mduma na wa pili ni Happiness Charles Mduma. Baada ya hapo familia wakakaa wakazungumza, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa umri wangu bado ni mdogo, japokuwa nimeshakuwa mama. Lakini mazingira niliyoachwa na mume wangu yakawa sio rafiki sana kuachiwa wale watoto kukaa nao peke yangu. Wazazi wakakubaliana watoto wabaki kwa babu mzaa baba ambaye ni mdogo. Na mimi nimetafuta maisha, nitakapofanikiwa nitachukua watoto wangu. Familia tukakubaliana, basi watoto wale wakabaki Upareni. Mimi nikaenda Arusha, nikahangaika na maisha, nikarudi Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam, nikawa sasa nimepata vishughuli vyangu vya kufanya. Nilikuwa nafanya kazi ya mama ntilie.
Okay, hapa Dar es Salaam. Unakumbuka ilikuwa mwaka gani?
Miaka mingi kidogo, 2000 na maana mume wangu alikufa 2010 na 2005. Nimeolewa 93. 2005 ndo akafariki.
Okay, sawa sawa. Baada ya hapo kaja Dar es Salaam na maisha yakaendelea Dar es Salaam.
Maisha yakaendelea, nikawa nafanya shughuli zangu ndogo ndogo. Baadaye Mungu akanibariki, nikaweza na mimi kupanga chumba, ninaanza maisha. Nikawa na uwezo wa kupata hela ya kutuma kule nyumbani watoto wangu walipo. Kila baada ya miezi miwili mitatu natuma hela. Lakini baadaye nilikuwa na mawasiliano mazuri na baba yangu mdogo mkwe ambaye alikuwa anakaa na watoto wangu. Nikawa namuomba kwamba baba, ikifika mwisho wa, yani wakifunga shule mwezi wa 6 na waomba. Kwa hiyo mimi watoto wangu wakawa kila mwezi wa 6 wanakuja Dar es Salaam. Natuma nauli wanakuja. Nakaa nao mwezi mzima. Nawafungashia kila kitu wanarudi shule. Wa kwanza aliachwa na anasoma darasa la 4. Huyu Happy alikuwa hajaanza hata vidudu. Lakini nilivyoacha kule ikabidi akaanzishwa chekechea mpaka akafika darasa la 7. Tumeenda wa kiume akamaliza form 4, anaitwa Yoze huyo. Alipomaliza form 4 na huyo akamaliza la 7. Ndipo nilipoomba wazazi wale kwamba nibaki na watoto.
Na watoto.
Nikawachukua wote, nikawa naishi nao watoto wangu. Mungu akaendelea kunipigania. Ujue hapo sasa ni wakati mgumu kwa sababu mimi mwenzangu hayupo. Ni mimi mwenyewe
Na watoto wawili.
na watoto wawili. Nikapambana na maisha, Mungu ananisaidia, anaingia na kutoka, nikapata uwezo, binti yangu nikampeleka shule sekondari Airwin iko pale Banana. Nikawa naendelea na masomo yake pale mpaka form 4. Baada ya kufika form 4, lakini hapa nyuma hapa naelezea kiupana kabisa. Kipindi hawa watoto walikuwa wakija mwezi wa 6 na wa 12 ile likizo, nilikuwa naona tatizo kama lile la baba yao la tumbo.
Aha, kwao wote wawili.
Wote wawili. Akija huyu na tumbo, mama huyu tumbo, tumbo, tumbo. Nawapeleka hospitali. Nikiwapeleka hospitali anambia ni typhoid, typhoid. Nanunua dawa, wanaondoka na dawa zao. Lakini mimi kwa sababu mume wangu alikufa kwa ugonjwa wa tumbo, nikawa nawaza vingine. Mbona watoto wangu na wenyewe matumbo haya kila siku? Kanawasiliana na baba yangu mkwe. Baba, hawa watoto leo wamekuja lakini matumbo. Kana hawa watoto bwana, hata huku Happy anasumbuliwa sana na tumbo, lakini tukimpeleka hospitali ni typhoid. Basi nikawaza tu Mungu atanisaidia, nitakuwa na uwezo nikae nao kwa karibu mwenyewe. Basi nikapata uwezo huu, nikawa nakaa na watoto wangu. Sasa huyu alipofika form 4 ndipo hapo shida zilipoanza kujitokeza.
Hapo ndo shida zilianza kujitokeza. Mtazamaji, hii ni Mtaa kwa Mtaa kama ambavyo nimekuambia, na tutajua mengi tu taratibu, tunaendelea kuyajua haya ambayo yametuleta mtaa wa Gogo, Zingiziwa, Dar es Salaam, Tanzania. Anasema kwamba mara baada ya binti yake kumaliza kidato cha 4, changamoto ilianza. Alikuwa bado hajamaliza.
Ndio yuko form 4.
Nini tatizo gani ambalo lilianza?
Kwanza niseme kwanza, ndugu mtangazaji, alianza kaka yake. Kaka yake alikuwa na sehemu anakaa mitaa ya hapa hapa Gogo. Anasimamia shamba la mtu fulani. Yeye baba huyo alimkabidhi ile shamba kwamba kaa hapo usimamie kila kitu, na kinyumba fulani akaa anaishi hapo. Ni mchapa kazi mwanangu, anapenda kufanya kazi. Kwenye shamba lile alikuwa ameotesha miwa yake, mananasi na ndizi pia aliotesha. Siku moja nikiwa nyumbani, maana hapa nimehamia baada ya matatizo mengi, nikatoka nyumba ambayo nilikuwa naishi nikarudi hapa. Iko tu barabarani pale pale. Na mpaka leo tangia nihame ile nyumba haijapata mtu mwingine kukaa. Nikapigiwa simu, Mama John, John huku shambani anakata miwa anapanga barabarani. Miwa yake aliyoiotesha mwenyewe anapanga barabarani.
Kwa maana anauza au anapangaje?
Anapanga, yani anakata, anapanga barabarani. Kata katikati ya barabara.
Katikati ya barabara.
Sasa nikapata shoku. Mwanangu amefanya nini? Nina wakina mama kwa sababu mimi ni kiongozi. Ni kiongozi wa serikali ya mtaa, lakini pia ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake, lakini ni mwanaharakati ngazi ya jamii, mama anayepinga ukatili wa kijinsia. Nilikuwa na wakina mama walikuwa na shida zao, tulikuwa nao pale nyumbani. Walivyohamaki wakaniambia, kiongozi wewe tulia, ngoja sisi tuwahi, maana na pressure ya kushuka. Nilipopata ile tatizo pressure ikashuka ghafla. Nikajiona pale nilipokaa siwezi hata kuamka. Wenzangu wakaniambia tulia, wakakimbia wakachukua pikipiki wakaenda. Walipofika pale kweli wakamkuta John amekata miwa zaidi ya robo, amepanga barabarani na anapanga kali mkononi. Vijana wako wengi, lakini sasa wa kumkabili kumkamata nani?
Wanaogopa.
Wanaogopa. Akatokea baba yake mlezi ambaye unaishi naye hapa, sema amesafiri huko Arusha. Nikampigia simu, akatoka barabarani kakimbia. Kufika anamkuta John, John anamuita yeye akakimbia. Akakimbilia kanisani alipokuwa anasali. Kuna kanisa moja liko hapa mbele tu, Baptist ndio kwa anasali. Akakimbia muda wa mchana saa 6. Kufika kule kanisani kulikuwa na semina. Wanashangaa mtu anaingia na panga kanisani.
Inakuwaje?
Ehe, alafu wanafahamu John amekuwaje? Mchungaji yupo na anamfahamu kijana wake kila siku ako naye. Huyu John amefanyaje? Sasa hapa tunafanyaje? Waumini wametaharuki, mtu anapanga. Ikabidi sasa kila mtu anagawanyika.
Kila mtu akatafuta njia yake.
Basi mimi hapo nawasiliana wenzangu, naambia Mama John, wewe tulia kwanza, sisi tupo huku. Wale wamama wako watatu, wote wanakimbizana huku.
Baadaye ikabidi sasa pale kanisani kuna vijana wakaamua sasa watumie nguvu. Mchungaji akamwambia fungeni milango yote, waumini wameshatoka nje. Fungeni milango yote ili tumbane au tumkamate, angalau tumfunge kwa sababu hii sio hali ya kawaida. Basi pale ndugu mtazamaji, wa vijana wakapambana, panga ile wakaweza kumnyang'anya. Nyang'anya panga, akamwambia amefunga milango, mimi milango wa mageti mimi anavunja.
Ndo anasema
Anawaambia mimi asiwezi kunitisha, anavunja. Akasema mchungaji anamjua usivunje bwana, ndio pap wakamkamata. Wakamfunga. Baadaye nikapigiwa simu nikamwambia tukutane hospitali nguvu kazi. Basi mimi nikazunguka hivi na wao wakazunguka hivi, tukakutana hospitali. Nilipofika hospitali hali iliyomkuta mwanangu kwa kweli ilikuwa inasikitisha.
kama kichaa.
Kijana na ameshakuwa kichaa, anaongea peke yake. Ameshapigwa ile sindano, amelala pale. Nguvu ndo zinaisha, maana ile sindano akipigwa ndo analegea mpaka alale. Da! Kweli nilisikitika kama mama. Alafu nikifikiria ndiko toka na hawa watoto. Alafu sasa hivi kijana ambaye nategemea ndio msaada wangu. Mtangana nishinda kuongea.
Pole sana. Pole mtazamaji, hii ndo Mtaa kwa Mtaa. Inaumiza sana. Mama amepambana na watoto wake, lakini matokeo yanakuwa tofauti. Inasikitisha sana na inaumiza sana. Taratibu tunaendelea kujifunza na taratibu tunaendelea kumsikiliza ili tujue utukufu wa Mungu ulivyoonekana katika maisha yake. Nakupa pole sana.
Sana. Basi nikawauliza madaktari, mwanangu amepatwa na nini? Wakaniambia mama, we tulia. Hii ni hali tu inapata vijana. We tulia, tunamhudumia.
Alikuwa anatumia labda mihadarati, labda bangi,
Hapo nilikuwa sina kusema ukweli, sijawahi kumuona wala kuhisi, lakini wala kusikia.
wala kusikia.
Lakini kwa sababu ni vijana, huwezi ukakataa. Basi mimi akahudumiwa pale, akapata dawa, lakini wakaniandikia kwamba huyu mtoto asiishie hapa, huyu atakiwa mpeleke Muhimbili, lakini mpitie Amana. Wakanirufaa pale kila kitu. Lakini tulivyotoka pale tukashauriana na mama wenzangu, wakaniambia hapana, tusimpeleke kwanza Muhimbili, turudi nyumbani. Tukafanya taratibu tujue kesho tuondoke. Basi tukawakafungwa vile alivyofungwa vile vile, akapandishwa kwenye bajaji mpaka nyumbani. Tukamuingiza chumbani akalazwa. Alivyolazwa pale ndani ilikuwa ni muda wa saa 11 mpaka kesho saa 11.
Hajaamka
Hajaamka. Amelala tu usingizi. Basi alivyoamka akaniambia, mama, nimechoka sana, naomba maji ya kunywa. Nikamwambia, nikamletea maji lita 1.5. Alivyoichukua ile maji, ndugu mtazamaji, alivyoshika ile bobo la lita 1.5 hakuliachia mpaka yameisha, akalitupa huko.
mpaka anamaliza.
Pale watu wako sebleni wamejaa kwa sababu hatujui kitakachotokea ni nini. Akiamka hapa akitoka itakuwaje? Kwa hiyo mimi kwa kweli nashukuru Mungu, ndugu jamaa na marafiki walikuwepo. Pale nikawa nafanya mawasiliano sasa na babu yake kijijini. Baba, huku jioni amefanya 1 2 3. Akaniambia mama, mimi niko mbali. Kwa sababu niko mbali, nitawatuma ambao wako Dar es Salaam waje waone shida ni nini. Basi akawatuma babangu mdogo yuko hapo Gongo la Mboto na shemeji yangu ambaye ndio waliachwa na watoto akaja. Walivyokuja kweli siku akamkuta John anaongea peke yake, anaropoka tu vitu havieleweki. Akalivomwangalia akasema babangu akaniambia mama, wala hata usihangaike. Huyu atakuwa ni bangi ndizo zinazomfanya hivi. Kwa hiyo muache, kama ana kikuwa likichaa huko utajua mwenyewe. Ndivyo walivyonijibu ndugu mtangazaji.
Kabisa.
Hivyo nikajisikia vibaya kwa sababu
Yaani hata ushauri kwamba tumpeleke hospitali tuhangaike hakuna.
hawakunishauri chochote. Baadaye wakaondoka, na kweli walivyoondoka hawakurudi nyuma. Lakini mimi kama mama nikasema hapana, siwezi kumwacha mtoto wangu akaondoka akapotea. Basi nikahangaika ndugu mtangazaji, nikawa naenda makanisani, nampeleka, tunazunguka. Lakini mwisho wa picha ndugu mtangazaji, sikuishia makanisani, nilienda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Lazima niseme ukweli.
Ongea tu, wapi huko?
Nilienda sehemu mbalimbali hapa hapa Dar es Salaam, Mbagala, huko Mvuti, kila nakoelekezwa mimi naenda.
Hapa hapa Dar es Salaam. Unaenda
Wengine wananifuata nyumbani, tumesikia ndio, wakija Wananifuata, wanaambiwa fulani anauguza.
waganga.
Kwa hiyo ukawa kama ni mradi, maana mimi nasema mradi. Na mimi nina shida, akija akija akiniambia na mimi huyu nitamtibu, huyu nikitoa 150,000 tu mimi namtibu.
Kuja wanachukua hela.
Naingia ndani, natoa. Yaani ndugu mtazamaji, nilikuja kuwa maskini. Maskini kabisa unavyoniona. Kwa sababu
Ni pesa ngapi au vitu gani ambavyo unaweza kukumbuka ambavyo ulitumia kwa waganga wa kienyeji?
kwa John nilitumia karibia 1,500,000 peke yake.
Kwa waganga pekee. Ni muda gani ukawa umepita tangu awe na hiyo hali?
Tangu wana hiyo alikaa miezi 6.
Wiki, mwaka, mwezi? Miezi 6.
Anapanda anashuka, usiku anatoroka, anaenda kwenye miti anapanda, analima barabara. Yaani barabarani anachukua jembe anachimba, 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 anachimba. Kwa hiyo huu mtaa wote watu walikuwa wanamfahamu. Mtoto wa fulani huyu si kichaa, huyu mwashako kichaa huyo. Hakuna walio mzuri kwa sababu wanamfahamu. Kwa kila aliyemuona anasema sasa akawa hapigi mtu. Yeye ni kuongea mwenyewe, kuonyesha vitu, mara nimeona hiki, hey, basi ni hivyo. Lakini ile hali imeenda imeenda imeenda, sielewi ilipotelea wapi. Akaa kama ametulia kabisa kidogo. Sasa kilichonishangaza, wazazi wa mume wangu wamesema nibaki kwa huyu wa kiume. Nikasema inawezekana kwa sababu ni vijana. Siwezi nikatembea na kijana nikajua anavuta au havuti. Na hata kijana mwenzake ukimuita ukimuuliza hawezi kukuambia mama kweli wewe anafanya hivi. Nikawa namshukuru Mungu hivyo. Huyu alivyofikisha form 4. Siku moja usiku wa saa 8 amelala na bibi yake yule pale mama aliyesimama. Mama ananiita, "Mama Happy, Mama Happy." Naambia bei. Amka haraka. Naambia kuna nini? Akaniambia amka njoo. Sasa natoka kitandani kwangu chumbani kwangu naingia kwa bibi, namkuta mwanangu anazunguka kama nyoka kwenye kitanda. Hiyo ni awamu ya pili sasa, ni huyu wa kike. Anazunguka kwenye kitanda kama nyoka, ananguruma. Yaani ndani utafikiri simba yupo. Mama ni nini? Anaambia mimi sijui. Basi akachoropoka kwenye neti akashuka, akatoka hivyo na kama nyoka, akatoka mpaka sebuleni anazunguka.
Kama nyoka.
Nyoka kabisa, anaenda pembeni, anarudi hivi, ananyoka, anaenda, anarudi. Anatoa ulimi, anatema mate. Nikampigia kaka mmoja tulikuwa tunakaa naye anaitwa Jackson, ni mtumishi wa Mungu. Nikampigia simu saa 8, nikamwambia Jackie, kwenye hilo kanisa la Baptist. Nikamwambia Jackie, kimbieni nyumbani, Happy anaumwa. Dada, Happy anaumwa nini? Nikamwambia bwana, mimi sielewi. Basi wakakurupuka vijana wale walikuwa wanalala pale pale kanisani, wakakimbia. Pia kufika nyumbani, hali ya Happy ni mbaya. Ni ananguruma kama, yani hatuelewi. Wakasema sasa dada, huyu cha kufanya tumkimbize kanisani. Ikabidi tufunge tena, yani wakufuki mwachia ndio hivyo. Fungwa.
Mkamfunga kamba naye mkampeleka kanisani.
Tukaenda kanisani. Saa 9 ile mpaka saa 12 mchungaji alikuwa hayupo. Kasema fungeni hapo hapo kanisani mpaka nije. Tukamfunga pale, lakini viti vikiweka anashaanza sasa ile asubuhi ameshakuwa tip tip.
Kama kichana yeye.
Anaanza kuvuruga sasa.
Fujo.
Kiti anatupa, akipita pembeni ngumi. Yaani sasa nipiga nikupige. Baadaye mchungaji kwenye saa 5 akawa amefika. Basi maombi yakafanyika pale, wakafanya maombi ya nguvu kabisa. Ndio analala chini, anazunguka kanisa zima, anazunguka, anatema mate, yani hatuelewi. Mimi pale nimeshakuwa kama na mimi ni naumwa. Nakumbuka natoka kwa John, narudi tena kwa huyu wa kike. Mimi nakuwa mgeni wa nani? Nikampigia tena baba yangu yule yule. Baba, Happy anaumwa kama kaka yake. Lakini kipindi kile John niliambiwa kwamba ni bangi. Lakini huyu binti yangu hajawahi hata kushika, yani hata kukaa na mtu anayevuta sigara. Hata mwanaume hajamfahamu kipindi hicho. Inakuwaje na yeye afike hatua hii baba? Tatizo ni nini baba? Hebu nisaidie. Wewe ni babangu, hebu nisaidieni, mimi nifanyeje? Ngoja, ngoja mama, anaumwa tena yeye. Ngoja nipigie ndugu zake. Nikakata simu. Basi nilipokata simu nikiwa pale kwa mchungaji, baadaye maombi yalivyomalizika nikaitwa na mchungaji. Nikamwambia sasa cha kufanya hapa, Mama Happy, huyu mtoto sio wa kukaa naye nyumbani. Haraka apelekwe Muhimbili. Sio umenielewa vizuri? Nikamwambia sawa, lakini tuanzie nguvu kazi. Basi tukaanzia nguvu kazi, wakapigwa sindano, lakini huyu sasa bora kakake alikuwa analala. Huyu akichomwa sindano ya aina yoyote hasinzii wala Kulegea kwamba ni mtu amepigwa sindano ya kulala. Yuko kama hivi ni muda wote.
Kelele muda wote.
Katoka pale madaktari wenyewe wakashangaa, hey, sindano ya kwanza muongeze tena, kaongeze hizi tatu pale nguvu kazi, lakini wapi?
Tatu.
Nafunga kwenye gari Amana. Amana wakasema hapana, hebu tumtesti kwanza kabla ya kuingia kule Muhimbili, tumjaribu na sisi. Wakamchoma na wenyewe, hakuna. Wakaniambia hapana, huyu hapana, peleke Muhimbili. Sasa nikampeleka Muhimbili mwanangu. Kufika pale sikucheleweshwa, nikapokelewa. Ndugu mtazamaji, mimi sikujua kama Muhimbili kuna wodi ya vichaa. Nikawa najua tu anaenda kuangaliwa, anatibiwa, narudi mwanangu. Nilipofika pale nikapokelewa, mleteni huku, akamba zake. Anavutwa na wanaume mpaka pale. Fika na shangaa na ingizwa kwenye wodi kule, anafungwa kamba kitandani. Pale nilishiwa na nguvu. Nikasema hapa tena namwacha mwanangu tena hapa. Lakini nikasema Mungu nisaidie. Nikatoka, tukaambiwa turudi nyumbani, turudi asubuhi. Kweli nikaanza movement ya Muhimbili. Nimetembea miezi mitatu
Miezi mitatu mtoto wako yuko kwenye wodi ya vichaa.
kabisa.
Amefungwa kabisa kule miezi mitatu.
Kabisa. Akifunguliwa dakika moja anapiga wenzake vibaya mno. Kwa hiyo ni wakamba tu. Na anaongea usiku na mchana.
Hatulii kabisa.
Hata. Yaani ukiingia saa 12 unayemsikia ni Happy. Unaingia mwanzoni unayemsikia ni Happy. Ukifika pale nishakuwa tena mwenyeji wa Muhimbili, miezi mitatu sio midogo. Wenzangu wanaleta watoto, akishachoma sindano akilala asubuhi siku tatu anaruhusiwa. Ni msongo wa mawazo, huyu kuna kitu alikosa. Sasa nawauliza madaktari, kwani kwangu mimi shida ni nini? Kila siku ni kuongezewa dozi. Dozi imekuwa ni madawa na meza dawa 18 mpaka 22 asubuhi na jioni, lakini hakuna nafuu yoyote.
Pole sana. Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo akaniita mama mmoja, ni mtu mzima pale kwenye ile wodi.
Na
Akaniambia, mama Happy, huyu mtoto ataumia hapa kwa sababu nimemuona sasa ameanza kuvimba. Yaani sio mwili wake tena, anajaa. Ukija unamkuta shingo imejaa, mwili umejaa, mikono imevimba. Wananiambia hii ni dawa zinamwathiri kwa sababu haponi. Na pia omba upewe ruhusa mtoto umtoe hapa, huyu mtoto utamkosa. Nikaambia sasa niombe ruhusa kwa nani? Akasema nenda kwenye daktari wa zamu muombe. Nikaenda kwa daktari nikamuomba, akaniambia hatuwezi kuruhusu uondoke na mgonjwa huyu. Na kama unataka kuondoka naye uandike barua itoke serikali za mtaa, ifanyeje? Sasa mimi na mimi niko serikali ya mtaa. Nikaandika barua yangu, nikabandika picha yangu, nikaweka maombi yangu, nikapeleka ili wanipe mtoto wangu. Basi wakakaa jopo la madaktari, wakaniambia bwana, tunakuruhusu uende na mtoto, lakini ukiona amezidiwa sana mrudishe. Lakini sisi hapa tunakochunguza hatuoni shida, akili yake ni nzima,
yaani wakimpima akili yake haina tatizo lolote,
haina tatizo kabisa. Wananiambia Happy hana tatizo lolote la akili, kwa sababu yani ni makelele masaa yote.
lakini hatulii. Dunia ina mambo. Ikawaje baada ya hapo kamrudisha nyumbani au kafanyaje?
Baada ya hapo na shangazi yangu yuko Segerea na mjomba wangu anaitwa Yoshua, ndio alinisaidia sana kipindi cha matatizo haya. Wakaniambia sasa hakuna kurudi Chanika, huyu mtoto mlete tukae naye Segerea. Tukatoka pale wakanichukua na gari mpaka Segerea. Segerea nako nikaa zaidi ya miezi mitatu kwa mjomba wangu. Hali ni ile ile, vurugu mechi ni ile ile, vuta ni kuvute, piga ni kupige. Hakuna kutoka. Akiamua kuruka fensi, yani sikuambii fensi ya aina gani, yani kama pale anapanda sio anapandaje, anaruka na ndo.
Unaanza kumkimbia.
Wadogo zangu mimi ndio kazi kukimbia. Segerea pale kwa bibi wanakimbia mpaka barabarani kule, wanamtafuta. Wakimpata ndio hivyo wanamrudisha. Kwa hiyo ikawa ni shida, ndugu mtangazaji. Sawa ni mjomba wangu, ni familia, lakini unajua mgonjwa kama huyu kuna vitu anaharibu.
Kweli kabisa, kuna wakati na yeye anakata tamaa. Pole sana mtazamaji, hii ni Mtaa kwa Mtaa, inapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo, inaitwa Fresh Spring Fellowship kutokea Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Naomba nikupe ratiba za ibada, unakaribishwa sana Jumanne kuanzia saa 9 kamili alasiri na Ijumaa kuanzia saa 9 kamili alasiri na Jumapili kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Ibada ya kwanza inaanza na ya pili inaanza tu Mara baada ya ibada ya kwanza kuweza kumalizika. Mnakaribishwa sana tena sana, watu wote, dini zote na makabila yote mnakaribishwa sana pale. Natamani kufahamu taarifa ya kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha ulisikiaje na ilikuwaje?
Taarifa ya kuhani Musa, kwanza nina ndugu yangu anaitwa Silvia. Tangia matatizo ya watoto wangu mwanzo alikuwa anayafahamu. Lakini naye kipindi hicho bado alikuwa hajaingia kwenye kanisa lile. Tunafahamiana tu hivi, anakuja Muhimbili, alikuja kama mara mbili. Lakini baadaye kabisa akawa ameingia kwenye kanisa lile. Siku moja akanipigia simu. Nipo, vipi hali ya mtoto? Nikamwambia hapa ninachokuambia, tulipotezana kama miezi 6 tuwasiliane. Nakwambia hapa mwanangu anaumwa sana. Hali ni ile ile, yuko kwenye kamba kitandani. Naongea naye niko nimekaa nyumba hii hapa. Akaniambia fanya ufanyalo, mlete mtoto Kimara Temboni kwa kuhani Musa. Mtoto atapona, walete watoto wako watapona. Kipindi hicho ananiambia hivyo, mimi sasa nimekuwa maskini. Hata ukiniambia nauli ya kwenda wapi sina.
Hata 1000 huna. Najua situation ya kuuguza miezi 6 tena wagonjwa wa namna hiyo, hakika huwezi kuwa na kitu.
Hapo imeenda zaidi ya miaka sasa.
Zaidi ya miaka hapo.
Huyu sasa kwa maana nilipotoka Segerea nikabidi nirudi tena Chanika. Kurudi Chanika sasa ikabidi ni movement hivyo sasa, kwenda tena huko huko. Lakini nikakutana na mchungaji mmoja pale Segerea akaniambia, huyu mtoto hatapona hapa Tanzania. Mpeleke Nigeria ndio atakapoponea.
Sio Tanzania.
Sio Tanzania.
Huyo ni mchungaji alikwambia.
Basi alinichosha ule mchungaji, nikachoka. Nikasema na sasa nikamuuliza baba mchungaji, kwani kuna Mungu wa Nigeria na Mungu wa Tanzania? Kwa sababu mimi najua Mungu ni huyu.
Mmoja.
Sasa kwa nini hapa Tanzania asipone? Akaniambia majini alionayo huyu. Kwanza mimi hata kumuombea sitaki.
Mchungaji anasema hivyo.
Kabisa, kabisa mbele ya shangazi yangu wa Segerea.
Yaani majini alionayo hata kumwombea sitaki. Kwa hiyo majini yana nguvu kuliko Mungu wake.
Kwa sababu juzi nilivyokuja kumuombea nyumbani kwangu, vurugu iliyotokea kwa watoto wangu. Sasa mambo ya huyu anataka kurudi kwa watoto wangu. Nikachoka, nikasema hapa kweli kama hata mtumishi wa Mungu anafika kuniambia hivi.
Yaani kwa lugha nyepesi mtumishi alimkataa.
Alimkataa kabisa. Hakurudi tena kumuombea.
Baada ya Silvia kukupa hizo taarifa ikawaje?
Baada ya Silvia kunipa taarifa, siku moja nakumbuka mjomba wangu ule wa Segerea walinitembelea hapa nyumbani. Walipofika nikamwambia bwana, nina taarifa nzuri ya kwenda Kimara Temboni. Lakini siku walioniambia Silvia kwamba Kimara watoto wako watapona, nilipata amani ya moyo. Yaani ghafla.
Ukapata amani.
Yaani nikaona kabisa kumbe wanangu wamepona. Yaani nilipokea kile kitu kama nimeshafika. Nikasikia mbona sehemu zingine nikienda sina imani hii. Hapo sijafika, lakini moyo wangu umekubali kwamba watoto wangu wanapona. Basi mjomba wangu alivyokuja nikamwambia, bwana mjomba, mimi hapa ni nauli sina, lakini nataka niende Kimara nimpeleke mtoto. Akaniambia kwani Kimara hapa ni shilingi ngapi? Akasema tukapiga mahesabu, huyu hafai kubeba na kwa gari, lazima chombo tena ni uwe na watu, kwa sababu akichoropoka unamfanya nini? Kipindi tunakuja naye ngomeni ilikuwa ni kazi. Basi mjomba wangu akasema wala hata isiwe shida, hela mafuta bajaji hapa na nini haya, kesho asubuhi safari. Sikulala siku hiyo, naomba tu Mungu saa 11 ifike niende kanisani. Kweli asubuhi kumekucha, tumemsafisha vizuri, maana alikuwa ni kila kitu ni hapo hapo, kwa sababu ukimfungua unampelekaje chooni hapo hapo. Kwa hiyo mkimfungua basi mkamate wanaume, yani mwanangu amedhalilika kwa kweli. Basi ndio kupanda nani bajaji mpaka Kimara. Tunafika pale Silvia ametupokea, mzungusheni huku, basi ndio hivi. Nimepokelewa na makuhani, mwanangu amefanyiwa maombi, lakini pale kwenye maombi alizuru watu. Kuna mama mmoja alimuumiza hapa kwenye, alimng'ata sehemu kubwa sana. Yule mama alihamaki kwa kweli. Jamani, mbona leo nimekuja kuumia hivi? Makuhani wengine sasa mimi kaa naogopa. Sema sasa kama kamfanyia mama hivi, mimi naenda wapi mimi?
Nani atamsogelea tena?
Sasa lakini yule mama akaitwa na makuhani wengine wakawa wanamuombea. Yaani maana amehamaki kweli, mtu ameng'atwa kidonda likubwa, mtu humjui, mtu umemwona leo, unajua inaleta shida, sio mwanao, sio ndugu yako. Lakini yule mama alitulia. Sasa yani mimi pale sasa nguvu inaniishia sasa hapa nafa.
Baba mmoja akaja, kuhani, anaitwa sio anaitwa nani, nitamkumbuka tu. Akaja akaniambia, bwana sikiliza, wewe usiwe na wasiwasi, tulia. Tena ikiwezekana nenda ibadani. Tuachie huyu huku, wewe nenda kaombe, endelea kuomba kule ibadani. Nikaenda kule ibadani nikakaa, lakini sikai kwa amani kwa sababu kule najua kinachoendelea nini, anaweza akaumiza watu. Natoka nazunguka. Baadaye ilikuwa ni siku ya mafuta. Basi kule tukapewa mafuta na yeye akakimbia, kuhani Mwagama akakimbia na mafuta, namkumbuka yule kijana. Akamkimbizia Epi, wakampa, wengine wakamweka masikioni na nini. Akashikwa na kutapika. Alitapika sana pale.
Baada ya kuwekewa mafuta kutoka pale kwa Kuhani Musa.
Alitapika sana. Wasaidizi pale wakafanya usafi na nini. Baadaye akasema naombeni chakula, nasikia njaa. Akatuma chipsi pale nje akaletewa. Kweli ndio siku aliyekula mwenyewe kwa mikono yake.
Ndo siku ya kwanza baada ya muda gani hapo?
Yaani hapo baada ya
Kama muda gani amekaa kwenye hiyo hali? Miezi mingapi?
akiumwa huyu ana miaka karibia miwili.
Miaka miwili. Hajawahi kukaa mwenyewe kula chakula.
Alikuwa hakai mwenyewe kula chakula.
Mpaka mumlishe napo kwa kumfunga kamba.
Na kulishwa ni kwamba abanwe na wanaume hivi. Kula kipita tena ni maziwa au uji.
Lakini siku hiyo akakaa mwenyewe akala pale pale kanisani.
Mbona mwenyewe bibi yule amekaa pale akasema nipeni chakula, nikamnunulia chipsi, tena alinunua chipsi na kuku na maji na soda. Kwa hiyo akaa anaokota mwenyewe, lakini hali kama binadamu, ukumbuke sasa yeye naye bado anaokota anakula, lakini anakula mwenyewe. Yaani mimi ile hali tu ya kula mwenyewe mimi nimeujua kabisa tayari.
Ikakupa moyo, furaha ikarudi.
Kuna mtumishi wangu basi tayari. Nikajua hapa tayari. Epi kashafunguliwa. Kala kashiba, kanywa maji kashiba. Japokuwa soda hakumaliza lakini akamaliza. Baadaye wakamrudisha kule kwenye maombi. Mimi natoka naingia kanisani na amani. Amekula. Kwa hiyo tumetoka pale ndugu mtangazaji, ilikuwa kwenye saa 6 usiku. Tukaondoka tukarudi naye nyumbani. Tulipofika hapa siku tunarudi hatukumfunga kamba, nakumbuka. Tulipofika hapa tukaambiana au tumfunge asije usiku akaleta shida. Tunaambiana kifamilia. So, nafika sebuleni akasema mama, nipeni chochote kilichopo, mimi nataka nikalale. Yeye mwenyewe. Najiuliza hivi ndoto au
Ukawa unaona kama unaota hivi, yani huamini kile ambacho unakisikia.
hivi najua sielewi. Sasa usiku ule kupika ilikuwa hatujapika. Kuna chai lakini kwa ya maziwa kwenye chupa. Nikamimina chai nikampa. Nimempa ile chai akanywa akamaliza, akazunguka mwenyewe chumbani kwake kitandani.
Akalala mwenyewe.
Akalala. Sisi hatujalala. Sisi tumeko sebuleni tumekaa.
Mnawaza, hii kweli au anatuigizia huyu?
Ile atukimbie kwa sababu kazi yake alikuwa kufungua na ndio maana tunamfunga kamba. Kweli amelala mpaka saa, ilikuwa mpaka saa 12 asubuhi ndio kaamka. Alipoamka katoka. Hasalimia, hakusalimia mtu. Sisi bado tuna ile hofu, lakini tunamwona ingia, akachukua kindoo, akachukua mswaki, yaani anafanya vitu tu sio vya mtu mwenye timamu, lakini vinaeleweka. Kwa sababu mswaki alikuwa apigi. Labda yani hivyo. Tukashangaa. Kesho yake maombi. Tukaondoka tena. Tukashinda pale tukalala nakumbuka. Tukachukua maji ile kikombe akanywa. Baada ya pale sasa kuongea peke yake imeshinda ni kucheza, mapambio akipigwa sasa ni kucheza. Mama niache nicheze nimsifu Bwana. Tuko pale kwa wagonjwa.
Huyo kichaa anasema hivyo.
Ehe, kwaya iko hapa juu anaimba, yeye yuko hapa. Basi anacheza na hachezi maujinga, anacheza kabisa mziki unavyoenda na yeye ndivyo hivyo anavyocheza. Watu wanaambia muache, muache acheze. Basi mimi namwacha. Haruki, hakimbii, ni kucheza. Mziki ukiisha anakaa. Sasa najiuliza.
Amepona au inakuwaje?
Huyu ndo anapona au mbona mziki ukikata anakaa? Ukianza amesimama. Basi nikasema Mungu mwema. Tukaendelea pale pale mpaka leo mtoto wangu ni mzima.
Amepona kabisa.
Yaani kanisani nimekanyaga siku hizi 3 tu.
Tatu tu na ni mzima kabisa wa afya.
Yule pale ni mzima wake.
Ana muda gani sasa hivi tangu apone?
Huu sasa tangu apone sasa hivi ana miezi 2.
Miezi miwili na hakuna tena ile hali ambayo ilikuwa inatokea.
Na kabisa.
Hakuna
Anajielewa, ukimuuliza vitu anaenda
kitu, kila kitu. Majirani hapa wote hawaamini, hawaamini.
Hawaamini kabisa.
Hawaamini.
Hakika Yesu ni mwema sana kupitia madhabahu ya ngome ya Yesu Kristo kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha aliyekuwa kichaa miaka miwili, sasa ni mzima wa afya kabisa. Hii ni mtaa kwa mtaa kutoka Gogo Zingiziwa, Dar es Salaam, Tanzania, ndo sehemu ambayo tupo siku hii ya leo. Mimi ni Morris Kembo, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia popote ulipo. Hakika matendo makuu ya Yesu Kristo ni makubwa sana. Yesu anatenda, anajibu tena kwa wakati. Ukimtafuta na ukamwomba, basi atakujibu. Fungua moyo wako sasa hivi, haijalishi unapitia magumu mangapi, usikate tamaa. Ndo neno ambalo nataka nikuhakikishie, na ndo neno ambalo Nepaeli anatuambia kwamba hakukata tamaa kamwe, japokuwa aliambiwa mengi sana juu ya watoto wake. Amehangaika sana kwa waganga wa kienyeji, lakini kumbe yupo Mungu mwenye nguvu kuliko hata waganga wa kienyeji. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Sasa maisha yamekuwaje hapa nyumbani?
Kwanza kipindi cha kuuguza mimi nilikuwa nafanya kazi kama nilivyokuambia, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake kata nzima ya Zingiziwa, lakini ni mwanaharakati ngazi ya jamii. Nilikuwa na mashirika nafanya nao kazi mengi kwa kazi zangu za utetezi wa kina mama na watoto. Lakini kipindi ambacho nimekuwa nikiwa na changamoto hii, hata sikuona tena Kufanya kazi, lakini hata mashirika nilikuwa nafanya nayo kazi walikaa kimya, kama yani nilipotea, yani nilipotea kabisa, kwa sababu sasa na mimi nina mgonjwa na nahisi kwamba watanitafutaje wakati siwezi kutoka nyumbani.
umuhimu wa kufanya kazi.
Namshukuru Mungu, baada ya kufika Ngomeni mambo yangu yamefunguka tena, Ndio, wameanza kunitafuta tufanye kazi zetu kama tulivyokuwa tunafanya kazi.
yameanza kufunguka tena. Hakika Yesu anatisha sana.
Na hapa naposema kuna shirika tayari lipo hapa mbele yangu, limekuja, nataka tufanye kazi pamoja, na nyumba tumeshatafuta. Nadhani leo kesho nakuja kulipia nyumba nzima, ni ofisi ya kwangu ya kufanya kazi.
Hongera sana.
Ndio. Nashukuru.
Huyu Yesu hatari.
Yaani nasema huyu Yesu wa Ngomeni, ndio maana nimemwambia baba, yani mimi niunge moja kwa moja.
Hongera sana.
Sitaki kurudi nyuma.
Hakika mimi natamani nizungumze na bibi, nizungumze na mashuhuda wengine. Unaniruhusu nizungumze na?
Niko tayari.
Asante sana mtazamaji. Sasa tunakwenda kuzungumza na mashuhuda. Kabla sijaenda kuzungumza na yeye mwenyewe.
Kwa majina naitwa Ahmed Aliketo. Mimi ni mkazi wa mtaa Gogo, kata ya Zingiziwa. Pia ni mjumbe serikali ya mtaa.
Okay. Nazungumza na serikali hapa. Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana serikali kwa kuzungumza pamoja na wewe. Tukio hili bila shaka la huyu binti na huyu mama yake unalifahamu vizuri.
Vizuri sana kwa sababu ni kama family friend mimi na wao.
Okay. Kwa hiyo unajua situation iliyokuwa inaendelea hapa.
Sana, kwa sababu wamekuja mtaa Gogo cha hapa Zingiziwa, nimewapokea mimi mwenyewe. Changamoto za familia wananishirikisha, hiyo usiku wa manane, hiyo asubuhi, hiyo mchana.
Hali ya binti ilikuwaje wakati unamuona kwa mara ya kwanza, unaona kachanganyikiwa? Ilikuwaje hali yake?
Binti alinichanganya hata mimi kwa sababu tumezoea kama mwanangu, kwa sababu kuniita uncle, baba, yote wananiita. Nilikuwa ofisini siku moja, kawaida wanakwenda shuleni anarudi. Lakini siku amekwenda shuleni, amerudi, akafika ofisini kwetu pale, tunaongeongea, tunataniana, mara ghafla amepanda juu ya meza, anaanza kuzungumza vitu ambavyo hatuvielewi ofisini.
ofisini kwako
Sasa kwa kweli nilitaharuki kwa sababu hata kama ni mtu kuona mnataniana au just enjoy, lakini sio kwa staili kama hiyo. Basi na bahati nzuri tunapendana sana na anajua mimi kama familia. Ninapomwambia jambo huwa ananisikiliza. Mwambie angu tena imekuwaje, yeye mwenyewe ikaenda tukashikana shikana naye sana. Pilika ikawa fujo pale na nini, watu wakajaa. Unajua jambo kama hilo linapotokea watu wa sababu ni muda wa mapema mchana. Basi katika kumtuliza hali haikuwa sawa kwa kweli, mpaka mama yake akaja kumpa taarifa kama amechanganyikiwa. Binadamu unapotoka na jambo wewe unahangaika, huku unaangalia inawezekana ikawa sawa, huku unaangalia, na kila mtu pia ana ushauri wake Kutokana na uzoefu wa
kabisa. Mtu anakuja, bwana huyu ukimpeleka kwa mtaalamu fulani yule swala linaisha kabisa.
Changamoto.
Sasa siku ilipotokea jambo hilo, kiongozi mwenzangu pale alikuwa haelewi cha kufanya. Basi watu kama wanazungumza, bwana huyu tumpeleka sehemu inawezekana hivi na hivi na nini. Akamchukua akamleta nyumbani, amekaa, tukaja tukamtembelea. Mwisho wa siku ananiambia, bwana, naomba Keto nipeleke sehemu. Wapi? Akamwambia mimi sielewi, lakini kwenye kuomba Mungu tukajaribu. Basi sehemu moja Mbagala, kwa kweli kama unavyosema mtu upajui, lakini utapajua. Basi kwenda kule, kufika tu kwa kweli kama mwenyewe mapepo, unajua sometimes yanakuwa anaona nini kinachoendelea. Akasema mimi mnanipeleka kwa mganga kwa sitaki, nipeleke kanisani, kama alishajua.
Yaani yeye mwenyewe anasema msinipeleke kwa mganga, nipelekeni kanisani.
Mimi sitaki kwenda na nini kwa mganga, sitaki kwenda. Anko mimi sitaki kwenda. Ilikuwa shida. Kwa shida, bembeleza, kamata na nini. Mama yake muda mwingine anasikia uchungu kwa sababu unapomshika bila kutumia nguvu hawezi kwenda. Anasikia uchungu, ananikataa kama niache nifanye kazi. Bila msaada huu hatuwezi kufanikiwa. Mimi pia nina huruma kwa sababu ni mtoto wangu. Sio unapomshika analalamika naumia, lakini tutafanyaje?
Ndo namna
Challenge imeshaingia, tupambane nayo. Tukampeleka sehemu hapo kwa ustazi. Kafanya fanyiwa dua anavyojua katika kuhangaika. Kama dakika 2-3 kama ametulia, tukawa tumerudi nyumbani. Lakini kweli hali ikaendelea kuwa mbaya.
kaendelea kwa. Aisee, poleni sana.
Shapoa, na sometimes huwa anapiga adhana za Kiislamu hizi, anasoma Qur'ani yeye mwenyewe tu.
Yeye mwenyewe
Tena anasoma Qur'ani vizuri na adhana vizuri tu, anaadhini kama msikitini na nini. Sasa tunajiuliza hao hii inakuwaje?
amejifunzia wapi hivi vitu? Na si Muislamu labda.
Hapana, makuzi yake ndio tunafahamu ya Kikristo kanisani.
Kwa mkawa mnajiuliza hivi vitu vinatoka wapi?
Ukweli kabisa. Kwa hiyo tumepambana naye sana. Iwe usiku, muda mwingine kuta amelala, amefunga milango, anafungua tu mlango, wanapomtafuta mpaka kuja kumuona. Mimi nawapa pole kwa sababu wa kwangu, sawa.
Pole sana, poleni sana tena sana kwa yote ambayo yametokea. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, sasa tuko na bibi. Bibi bwana ndiye aliyeshuhudia mjukuu wake kugeuka nyoka usiku wa manane. Bibi, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo bibi, pole sana.
Asante baba.
Pole sana bibi.
Asante.
Ilikuwaje usiku ule? Ulikuwa unahisi kama anaigiza au ilikuwaje?
Hapana, namshangaa maana nilikuwa nimeshika simu yangu, sasa tunafungulia ile station. Alivyoanza tu nikamwambia, "Tuache kwanza, mbona bado maombi hapa wanaimba." Akaniambia mimi nataka hiyo simu. Akaninyang'anya ile simu akaishikilia. Nikamwambia zima basi ili tungoje maombi ya saa 8 haya. Basi hasa alivyosema vile, alivyoshikilia ile simu, nikashindwa kumnyang'anya. Lakini kumwangalia Happy
Amebadilika.
amebadilika, ananitolea ulimi. Happy amekuwaje? Hapana. Nikaamka nikakaa, naye kaamka akakaa. Tumeangaliana sasa macho kwa macho, naona ananitolea ulimi kama nyoka. Nikashangaa, kwani Happy amekuwaje? Kiasi cha dakika 10 mimi namshangaa tu. Baadaye sasa ananguruma kama simba, anakoroma kama simba. Nikaona si vyema kukaa peke yangu. Nikaenda chumbani kwa mamake, nikagonga mlango. Mama Happy, mama Happy, amka, Happy simuelewi. Kwani kafanyaje? Nikamwambia wewe njoo umuone Happy, sio kawaida ya Happy hivi. Mamake alivyofika pale naye kashangaa. Happy anazunguka kwenye kitanda kama nyoka, anakoroma kama simba, alafu anatoa ulimi, na ukimsogelea meno anakung'ata.
Anakung'ata. Yaani nyoka kabisa.
Nyoka anazunguka kama nyoka kwenye kitanda, baadaye akashuka kwenye kitanda akaanza kuvingirita hapo chini. Hasa tukijaribu kumshikilia meno anang'ata vibaya sana. Basi tukahangaika na Happy, tukahangaika na Happy, tukamwagia maji lakini wapi, tukamwagia mafuta lakini wapi, ndio anazidi kuwa, yani anazidi kubadilika. Basi tukahangaika na Happy na Happy na Happy, ndio hivyo tukahangaika naye, tukaenda sehemu na sehemu, hatujaona mafanikio.
Poleni sana.
Nashukuru baba.
Baada ya kufika kwa Kuhani Musa sasa na kuona Happy hali yake inabadilika, ilikuwaje siku hiyo hapa nyumbani?
Siku hiyo ilikuwa kama sherehe. Maana kuhani Musa, ile jembe.
Jembe lile.
Lile jembe. Lile jembe. Maana kwanza siku ya kwanza tulivyofika pale, bado alikuwa na yale maruweruwe, kufanya hivi ni kushika kamba kufunga. Lakini siku ya kwanza ya pili, kwenye ile sehemu ya wagonjwa ile, Kuhani Musa kapita mwenyewe, kamshika, kamwekea
mafuta.
Yale mafuta yale. Tulivyorudi hapa nyumbani, tukaanza kushangaa ukuu wa Mungu. Happy amebadilika, sio yule Happy. Alafu akaanza kushangaa nguo. Akauliza, kwa nini mmenivalisha nguo kama hizi alafu nikaenda nazo kanisani? Tukamwambia, kwani nguo gani? Kwa nini mmenivalisha suruali kanisani? Akasema ehe, Tayari.
Akili imeanza kurudi.
Tayari. Sema ukuu wa Mungu tayari. Kwa nini mmenipeleka kanisani na suruali? Alafu juu nina gauni, ndani nina suruali. Kwa nini bibi, kwa nini? Nikamwambia sio mbaya. Tuliona labda ukitembea, unajua hata wengine pale wanavaa suruali ili basi tukatoka pale, tukafika hapa nyumbani. Happy ndio kaanza kubadilika, kawa mtu. Lakini tulipata shida baba.
Pole sana mama.
Yaani hapa ndani mpaka majirani hakuna ambaye hajachoma sindano za tetanus.
Yaani haya makovu ni ya Happy?
Meno.
Meno alikuwa anakung'ata.
Meno alikuwa anang'ata vibaya, hakuna ambaye hajang'atwa, hakuna ambaye mpaka madokta sasa wakaona naye wamchome sindano.
Mtazamaji na msikilizaji popote ambapo unatusikiliza na kututazama, hapa pembeni yangu niko na Happy bwana. Huyu Happy ndiye huyu binti ambaye amezungumziwa hapa kuanzia mwanzo na watu wengi wamezungumza sana habari zake, kwamba alikuwa na matatizo ya akili kwa takriban miaka 2. Hapa niko naye moja kwa moja. Habari yako Happy?
Salama.
Unaitwa nani?
Happiness Charles Mduma.
Unaitwa?
Happiness Charles Mduma.
Una miaka mingapi?
22.
Elimu yako ni elimu gani?
Kidato cha 4.
Umemaliza mwaka gani?
2019.
2019. Matokeo yako yalikuwa?
Sio mazuri sana, nilipata 3.
Ulipata 3. Hongera sana.
Asante.
Unaweza ukapata picha ukakumbuka matatizo yako wakati yanaanza siku ya kwanza. Uliona nini usiku ule wakati matatizo yako yanaanza na ilikuwaje?
Tulikuwa kwenye maombi usiku saa 8 ndo nani mtumishi anaomba, nikalipuka kama mapepo.
Kama mapepo.
Basi ndo sijapona mpaka pale, nikaombewa, nikaombewa, sijapona mpaka siku ya siku najikuta niko hospitali.
Unakuja kujikuta uko hospitali. Pole sana. Wakati mapepo kabla hajaripuka, una kumbukumbu yote kwamba kuna kitu gani kilikuwa kinakuja kwenye akili yako? Labda kuna mtu ulikuwa unamuona au kuna vitu ulikuwa unavisikia?
Hapana, sio nilikuwa sioni kitu.
Ulikuwa huoni kitu chochote?
Ilinikuta tu saa 8 ya usiku kipindi cha kwanza. Maana ile 2019 nimemaliza mtihani, nimekaa kaa kidogo ndo hiyo ya usiku. Nikapona kabisa ndo juzi juzi hapa natoka nani chuo, ndo njiani nimerudi, nimefika pale kazini kwa mama, ndo nikahisi kama maruweruwe, ndo nikaanza kuongea mwenyewe. Ndo nikaanza tena kwa awamu ya pili.
Pole sana.
Asante.
Ulikuwa unaelewa chochote unachokifanya?
Kipindi hicho nilikuwa sielewi.
Hauelewi chochote.
Pale nilipoanza nilikuwa sielewi.
Ulikuwa huelewi chochote. Na ulikuwa husikii sauti zozote au ulikuwa husikii mtu yoyote akikwambia vitu vyovyote labda ambaye sisi tulikuwa tumuone?
Nilikuwa tu nasikia masauti masauti tu yanaongea.
Yalikuwa yanaongea nini hayo masauti?
Hayo masauti siyaelewi, yani yanaongea kwenye akili yangu ndo nakuwa akili zinapotea kabisa.
Kwa hiyo hayo masauti ulikuwa unasikia afu unayajibu sasa? Au wewe ndo ulikuwa unaongea kupitia hayo masauti ambayo ulikuwa unayasikia?
Hayo masauti yananifuata kwenye akili yangu, basi ndo na mimi nakuwa kama akili zinahama kabisa.
Yalikuwa yanaongea lugha gani?
Yanaongea tu Kiswahili.
Yalikuwa anaongea vitu gani?
Mara anaongea utakufa.
Ilikuwa ni sauti ya kike au ya kiume ulikuwa unaisikia?
Sauti ya kike.
Ilikuwa ni sauti ya kike. Ya watu wangapi? Mtu mmoja au kuna watu wengi?
Kama kikundi hivi.
Kama kikundi cha watu wengi. Hizo sauti
Mara zinakuja mfululizo, ila namshukuru Mungu nikapelekwa kanisani nikaombewa nikapona.
Hizo sauti ulikuwa unazifahamu awali? Haukuwahi kuzisikia, ndo ilikuwa mara yako ya kwanza unazisikia?
Hapana. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Umetesa sana familia. Familia imehangaika sana kwa ajili yako. Wamekusimulia vitu ulivyokuwa unafanya.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Siku ya kwanza wakati unatoka kanisani au wakati ufahamu wako unaanza kukurudia, ulihisi nini?
Nilihisi tu ina majeraha majeraha, ndo nikauliza kwa nini, ndo akasema ndo nilikuwa nimepatwa sijui na malaria ya kichwa, ndo alivyoniambia.
Ndo walivyokuambia hivyo. Walikuficha kukuambia vitu ulivyokuwa unafanya. Baadaye ndo akaanza kukusimulia.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Pole sana tena sana. Sasa unaendelea
Naendelea vizuri.
kabisa?
Ndio.
Uko sawa kabisa?
Ndio.
Na zile sauti huzisikii tena?
Sizisikii tena, nimezikemea zimeisha.
Hongera sana.
Asante.
Huwa unasali?
Ndio.
Kweli, hongera sana.
Asante.
Unazikemea kemea au unazikemeaje
Na nikizisikia zile sauti nazikemea, yani sizifuatilii tena, nazikemea, nazikemea kama tulivyofundishwa kanisani, nazikemea.
kwa jina la Yesu?
Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana tena sana, na pole kwa matatizo na changamoto zote ambazo umepitia. Kuna maumivu yoyote unajisikia kupoteza muda ambao au muda wa hapo katikati ambao umeugua, pengine labda katika elimu yako, katika masomo yako ungekuwa mbali?
Ndio, maana hapa natakiwa tena nirudie.
Urudie chuo au
Ndo ndio.
urudie chuo?
Ndio.
Unaenda kusomea nini?
IT.
IT, Information Technology. Okay, pole sana.
Asante.
Pole sana tena sana. Familia inasema imehangaika sana kwa ajili yako, sana wameteseka sana sana. Unatamani kumwambia nini mama yako ambaye amehangaika na usiku na mchana?
Namshukuru, namwombea Mungu ampe maisha marefu. Ndio.
Pole. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha na kutazama na kukusikiliza kupitia redio. Mungu amemtumia yeye kuja kushusha uponyaji kwako. Unatamani kumwambia nini?
Namshukuru pia, naomba azidi kutuombea na Mungu ampe nguvu na kibali. Ndio, namwombea kwa Mungu.
Shukrani sana na pole sana.
Asante.
Wale watu wote ambao umewafanyia fujo, umewang'atang'ata sasa hivi wanakutazama, unawaambiaje?
Nimewaomba msamaha, maana unahadisiwa mpaka unajisikia huzuni. Wengine wanakuhadisia, basi unajikuta hujisikii vizuri.
Ulikuwa unaumia sana kusikia kile ambacho nakusimulia ulivyokuwa unafanya.
Ndio.
Pole sana.
Asante.
Sasa mipango yako sasa hivi ikoje sasa kurudi chuo, sio?
Ndio.
Hongera sana. Yesu akubariki na ukafanye vizuri kwenye masomo yako.
Asante.